Bana, hatimaye draw ya hatua za awali ya kombe la shirikisho barani Afrika imejulikana. Azam FC atakwenda kucheza na nani, lakini vile vile Singida Black Stars. Tunafahamu ya kwamba Tanzania imetoa timu nne, timu mbili kwenye klabu bingwa, timu mbili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na draw ya kombe la shirikisho barani Afrika imetangazwa rasmi na Azam FC atakwenda kucheza na El Merreikh Bentiu ya South Sudan, na Singida Black Stars yeye atakwenda kucheza na mpinzani wake jirani tu kutoka Rwanda, Rayon Sports Club ya nchini Rwanda. Na Rayon Sports ndio watacheza kwenye mchezo wa tarehe 15 na Young Africans siku ya Rayon Sports Day. Singida Black Stars wanayo fursa na nafasi nzuri ya kumtazama mpinzani wao, na huenda Singida Black Stars wakavuka hatua hii ya awali kwenda kucheza hatua inayofuata kabla ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Singida tunafahamu wananolewa chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye aliifikisha Young Africans hatua robo finali kwenye klabu bingwa barani Afrika akiwa na Young Africans, na sasa ni zamu ya kuibeba Singida Black Stars kwa mbinu madhubuti za kuisaidia klabu hiyo. Lakini pamoja na hiyo pia ni wakati mwafaka Florent Ibenge kuitambulisha Azam kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu imekuwa ikipitia wakati mgumu sana miaka mfululizo, haifiki hata hatua ya makundi, inatolewa kwenye hatua za awali tu kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, na hata pale wanapopata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika basi hawajawahi kusonga mbele zaidi ya hapo. Huu msimu Azam wamewekeza kweli kweli, wanahitaji kupata mafanikio chini ya kocha Florent Ibenge ambaye ni mzoefu kwenye michuano hii ya kimataifa, na huenda ikawa ni kete bora sana kwa Azam FC msimu huu tukaiona hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na huenda wasiishie hapo, kwa maana kwa namna ambavyo wamesajili, kwa namna ambavyo wamejipanga kumbeba kocha Florent Ibenge kwenye kikosi chao, huenda kweli akaipa Azam FC matumaini makubwa kwenye michuano ya kimataifa, hasa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu.